And later on, about a month later, somebody told me that that happened to them, and they said Katt Williams was in the audience. And I put two and two together and was like, wow, he did that to me then.
Alikuwa cheka kitu ama alikwambia tu amekuexpose?
Bro, the first day niliperform hapo alinipea $5K.
Yeah. Nasikia
So he was doing a show in Washington, DC. I called a friend of mine, mjaka fulani anaitangwa Taz Roger, anakaa Virginia.
Yeah.
Ngambia, bro, nakuja kuona Katt Williams na nataka unipeleke. Ngambia, come tuende. But lazima tulipe tiko. Taz akanilipia ndege. Tiko manze ya kwenda kuona Katt Williams ni 30K.
$300.
$300.
Which hata ume make mistake, hiyo ni kitu ka 35 siku hizi. Dola siku hizi natutandika.
$300.
Yes.
Nikalipa. Obo nikamwambia buda lazima tulipe hiyo tiko. Nikalipa tiko. Nikafly, nikakam, nikachukua Roger, tukaenda kwa show. Tukaingia tu kama mafans wa kawaida. Nikakaa hapo mbele, akapiga show and all that. Vile alimaliza kupiga show nikatoka nje, security wakanifinya kidogo. But nilikuwa nimeona mahali ameweka gari zake, so nikaenda hapo. Nikaambia Roger lazima uambie huyu mzee kuna mtu anataka kumuona hapa ametoka Afrika. Atashikanisha, tunakuwa na relationship. So Roger akampigia akamwambia, yo Katt Williams, this nigga from Africa came all the way to see you, man. Akatana akasema chipukizi.
Yeah.
Akasema mchezo imeisha.
Yeah. Yeah.
Nikamgotea akaniambia wow. Immediately akasema, you have a camera, record this one. Akasema this is a real African king of comedy. So tukabonga, akaniambia, I see your tours, I see your dates are doing well, I see the way you guys are doing your thing, that's it, that's a spirit, keep on doing it. Tukabonga, akaniuliza, naweza kusaidiaje, what can we do? Nikamwambia I would want to go on tour with you, put me on, give me a chance, I want to open for you. Na akaniambia tomorrow I'm doing it, yeah, you wanna come? Nikamwambia yeah. Akanipatia address ya mahali anaenda, kwa keja yake. Then the next day, juu mimi nilikuwa najua ndamuona tu hiyo day na niambie vile ni ngumu kuperform kwa hiyo stage.
Yes.
Akanipea guest ya come home. So tukachukua the next day, tuka have to spend night in DC. Then the next day we went to his house.
Anaishi wapi?
Unajua jamaa kuna keja mingi.
Yeah. So mnaenda keja?
Kuna keja hapo DC. Tukapata hapo wameandaa food hapo mlo. Tukabonga manze, tuka have a good time. Hao wasee walini receive with a lot of respect, love. Tukaongea about African comedy. Tukamit na Makakari,
Yeah, Mr. Cooper.
Mr. Cooper. Mr. Cooper akaniambia yeye alikuja Afrika kitambo, aliendanga kina Trevor Noah akianza alikuanga ameenda SA.
I see.
Akaniambia amepiga show SA so many times. Akaniambia anaweza taka kukam Kenya. Tukaongea na there's another guy called Miller. Tukabonga na Katt Williams. Nakumbuka the first thing aliniambia vile tuliingia hapo, alinionyesha daughter yake, akaniambia this is my daughter. Nikamwambia manze, this is my citizenship.
Yeah.
So,
Na akaiteka joke, comedian.
of course. Tukabonga about African comedy, wakaniambia vile what I'm doing is necessary. Wakaniambia there is need for African comics to come out here and try to tell the stories and make a name.
Yeah, make a name.
Generally, yani, it was one of those things, another reality that I had not imagined.
Yeah.
Nikamwambia kesho manze show nataka kukaa nipige. Tukaongea, tukaagree, akasema okay, si kesho, leo. Tukasema tuende tupige show.
Yeah.
Tukaenda. Do you know that I'm the first, apart from Trevor, it's only me and Trevor who have performed at the Constitutional Hall in DC.
Watu wangapi kwa hiyo hall?
Wase 15,000.
Haukuwa unajishutia jo ukienda hiyo stage?
Ilikuwa blunder, bro. Ilikuwa blunder, but ni tamu kwa sababu now you
Na sasa American audience ulibonga juu ya nini? Because hiyo audience ingine ya Nigerians ilikuwa na a lot of Africans in America.
Yes.
But now ni African Americans. Ulibonga juu ya nini?
African Americans nilibonga juu ya, niliwaambia tu the same thing that I'm popular home, I'm going to come back again. Nikawaambia manze, I know you guys have been donating money back home.
Send a dollar, send a dollar, send a dollar to save an African kid from dying.
Hapo ndio imefikisha.
And you don't have to do that anymore. I am here, man. Give me that. Give me some of that money. Nikamwambia Kenya is a beautiful country. We have lions. Nikapiga hiyo joke yangu ya simba.
Yeah, huyu msoga na ile joke.
Ambia
Naga tushaibonga juu ya vile around 2017 vile ma lions zilikuwa zimehepa. So hii ninja waga na perspective kali sana ati vile Wakamba wako wanaogopa wa lion.
Oh, nitaicheki.
Ilikuwa joke kali sana.
By the way, sorry to digress.
nikapiga
Unakumbuka ile joke, ile si joke, ile story tulibonga juu yake ya ile lion ya Uganda? Akina Joe Biden pia walibonga juu yake. So wacheki mimi vile nilikuwa na dharau hiyo lion yenyewe inakaa mimi niliona vibaya. Mimi nilikuwa naona imedhela. Sasa walikuwa wanasema, huyu mzee anafaa kupewa sijui. Mzee amekill lion.
Si ndio je?
Ah, zi.
Ulichekia story?
sikucheki hiyo story.
Kuna kama Ugandan fulani jo.
Kuna ka Uganda kalitoka kwa nyumba mlango hivi akutana na lion.
Akaiua
Akaiua jo. Alafu kuna evidence jo, ameraruliwa, yani
Kaiua, lakini ukimcheki kuna ameraruliwa.
ye mwenyewe.
ilikuwa imemgrab.
Pale kwa wazia amefungwa na macardboard.
So unaona hizo makucha jo. Sa Afrika vile waga tunachoma. Instead of mweke maplasta kushikanisha mbao na macardboard. Lakini so unaona vile ngozi imeraruliwa yani. Yani kuna wase. Yani alikuwa ameamua ni mimi ama wewe.
Kuna wase niliona huko America wa Nigeria.
Yeah.
We udanganya wazungu huko vile walitoka Afrika manze. Yuko nawaambia, unajua unawapigia hizo story manze, I used to kill lions, man.
Yeah.
So nilipata na jamaa fulani, nilikuwa nafanya show fulani, ni podcast ya boy fulani anaitwa Coyote. Kayore.
Yeah.
So mnajo fulani hapo huko Kayore, unajua anafikiria Africa ni village. So ananiuliza, "You know this guy? This nigga killed a lion, man." I'm like, "Hey, this nigga killed a lion." I was like, "Bro, where did you kill the lion?" "In Nigeria." So you kill the lion.
Nigeria?
Nikamwambia, "Okay, fine. I think this guy killed a dog called Lion."
Yeah. Yeah, because Nigeria don't want lions kweli.
Lienda hakuna lion jo manze, huyu jamaa manze.
Hakuna lions huko. Yeah.
Ni kama pia Wakenya wengine nilienda nikapata huko ama athlete.
Yeah.
Huko wakikanga na Black American huko wanawaambianga vile manze, "I used to run, man.
Yeah.
Back at home, I'm a superstar, man. If I go home right now, bro." Unajua hizo stories za veve.
Yeah.
Anambia wewe iko nini wewe?
Hakuna kitu unaambia si.
Unakimbia wapi? But
So hii show iliendaje?
issue bro ni
Hii show ya Constitutional Hall, yeah.
Yeah.
it was one of the best performances nishaifanya. Unajua wase pia wakujui but wameku accept.
Yeah.
After show Katt Williams aliniambia, "As long as you have not been chased from the stage, that's a good show."
Uko poa, uko poa.
Tulipiga poa sana.
So mlidu show moja tu na yeye ama mlidu kadhaa?
Tulidu show mbili,
Yeah.
Washington DC na Vegas, alafu ndo nikakam home.
Yeah. Oh, so tatu.
So mbili, DC na Vegas, alafu nikakam home.
Oh. Yeah.
From Vegas, nilitoka Vegas, nilikuwa na show yangu nafanya, kunaitwaje, some other state. Inaitwaje hiyo state? Inaitwa,
Lakini alikuwa cheka kitu ama alikwambia tu amekuexpose?
bro, the first day niliperform hapo alinipea $5K.
Yeah. Nasikia je.
Well,
Na hiyo ingine pia akakuchotea bado.
Si ndio?
Ah, hiyo ni poa. Hiyo ndio tunataka kusikia jo.
Mimi sahii hata msee akiniita show, $5K tu, bro.
Yeah. Naambia Katuli au
$5K tu, bro.
yesterday's price
Sachako ambia.
It's bro, it's not today's price.
is not today's price.
$5K tu, bro. King ameni bless.
Yeah.
Si ndio jo?
Na akaset hiyo standard.
Cause nicheki mko mna hang out. Yaani nakaa ni msee cool sana. Cause ni msee pia si tushai quote joke yake hapa bila wasee kujua tunabonga juu yake. Cause sijui kama nakumbuka hii joke yake moja. Maybe hata ni hiyo stand up unasema nilifanya guka watch. Kuna hii joke moja alikuwa anasema vile wasee upataga dem lakini unashindwa kumuondoa. Unashindwa kumuondoa juu ya slippery nut. Nakumbuka hiyo joke yake.
Sijaona hiyo joke.
So anasema ati kabla dem akuje unafaa kujikamua.
Enough.
Oh yeah, nimeona hiyo joke.
Jikamue kabla dem akuje. Alafu unajua Maafrika wako wazi, mimi siwezi jikamua.
Nje.
Amewatch Amerix amekudanganya. Dem atavua ngoza hivi ushamwaga buda jo.
Unaenda hapo ushamwaga hata kabla hujanini.
Jikamue kabla. So hiyo joke alidigi hiyo joke, na hiyo joke to me ilikuwaga perfect kabisa. Because unapata especially maboy wameanza kupata madem jana whatever, akiget dem siku ya kwanza
Wewe ujikamua hivyo bro, ulikuwa unafanya hizo ufala.
kabla nini ati ni marike. Zile time nilikuwa katika player buda lazima na sikuwa na hit and run.
Otherwise utajaji.
Unajua kwa nini? Because nilikuwa nawakilisha.
Nilikuwa nawakilisha mpaka dem iko like, jo, raha yangu iwakilishagi hivi ni juu by the time anakuja watu hiyo washaenda, sasa ni raha imebaki.
Mimi kusema ile ukweli.
Ile ya kwanza ile waga ni watoi.
Ni watoi.
Wewe unatry kutengeneza watoi ama raha? Mimi natafuta raha jo. So na make sure watoi wamededi hapa. Akikuja na wakilisha mbaya.
Mimi nakuanga wale wajali bro, jipange.
Yeah.
Umekam.
Yeah.
Wewe jua ni tatu. Ya kwanza ni bahati mbaya my sister.
Yeah.
So kuna wale wakwangi na hiyo patience.
Wewe
Tayari ashaanza
Yeah,
vumilia.
kukujudge.
hakunaga hiyo patience jo. Yeah,
Unaanza.
Vumilia, wewe usini judge.
so
Nipe time, nipe chance ingine.
yeah.